Kuja kuongea na watu ya media na Kenya yote kuhusu masuala ya yale yanaendelea hapa Trans Nzoia, sana sana hapa assembly, kwamba kwa niaba ya assembly hatujafurahia mwelekeo wenye speaker wa National Assembly anachukua hapa County Assembly. Yeye ni speaker wa national government. Sisi matarajio yetu kama speaker wa national government, yeye sana sana astahili kukuja kuanza kuinterfere na masuala ya assembly ya Trans Nzoia County. Ni aibu kubwa sana kiongozi kama speaker wa National Assembly kwenda kuita waheshimiwa kutoka Trans Nzoia County kwenda kule kwake nyumbani, alafu anaanza kujadili vile wanaweza kuanza kukashifu na kujadili mpango wa kutoa viongozi hapa Trans Nzoia County. Mheshimiwa Spika, masuala ya hapa kwa bunge, sisi kama wabunge 33 tunataka kukwambia wewe, kama uko na mambo na mheshimiwa gavana, bambaneni vita yenyu huko, lakini hapa tulisema sisi kama waheshimiwa, mambo ya vyama, mambo ya ukabila tuliweka kando. Yale ulifanya jana kwamba kukutana na waheshimiwa wachache kwamba mnapanga mnataka kumng'oa majority leader, mnataka kumng'oa deputy speaker na paka baada ya hiyo mumng'oe na speaker. Tunajua mpango yako mheshimiwa speaker. Hiyo mpango sisi kama viongozi tunakwambia kwa kauli moja tena, haitawezekana. Wewe badala ya kuita viongozi kujadili masuala ya Pan Paper, sisi tungetarajia kwamba umeita viongozi wa Trans Nzoia County waambie ni vipi rais anaenda kurudisha kiwanda ya Pan Paper. Sisi tunatarajia pengine uliita viongozi kujadili masuala vipi mambo ya madaktari wanaenda kupatiwa ile MOU yao, ni vipi wakulima wanaenda kurudishiwa pesa zao na zile mali yenye wametumia kwa mambo ya fertilizer. Wewe unaita waheshimiwa kuanza kuongelea masuala ya kutoa deputy speaker, masuala ya kutoa minority leader na masuala ya kupanga njama ya kutoa speaker. Hiyo tunakuambia kama viongozi, Mheshimiwa Spika, hiyo sisi kama viongozi wa Trans Nzoia County hatutakubali, na ndio mwelekeo wenye tumechukua sisi kwa kauli moja, hata ukifanya njama gani hautafikia Mheshimiwa Gavana Natembeya. Na mimi nataka kuomba hao waheshimiwa wenye walienda huko, hata badala kutoa hao watu wawili, yeye tunamwambia kwa kauli moja, wacha aende aombe rais. Kama yeye kweli yako na usemi serikali, sisi wote 25 watutoe. Yeye kama anataka kupambana na mheshimiwa Natembeya, wacha atutoe sisi wote 25, turudi mashinani tuombe kura, tuone kati ya yeye nani ako na ubabe Trans Nzoia kati yake na mheshimiwa Natembeya.